Odini hano. Watazamaji wangu, karibuni muendelee kutazama TV hii inayoletwa sasa. Ni taarifa ya habari mkisomewa nami, mimi naitwa Bin Masha. Kioja kimetokea leo mchana huko katika kijiji cha Mdodoni. Hapo ni baada ya kuku mmoja kuzichapa ngumi pamoja na kijana mmoja anayeitwa Kaboko. Kioja hicho kimetokea baada ya kuku yule kuingia shambani mwa Kaboko na kuanza kufukua mahindi yake tu ovyo ovyo. Hapo Kaboko alipoona vile, alichomoka mbio akiwa na fimbo yake mkononi akielekea kumtandika kuku huyo, lakini mambo yalienda mrama. Hapo ni baada ya kuku kukaa ngangari akimsubiri Kaboko, na alipofika karibu alimtandika mbili mbili na mabawa yake mpaka kaanguka tifu na kuwacha vishonde viwili, huku kishonde cha tatu kikipotoka njiani akielekea hospitali kupata matibabu baada ya kupokea kichapo hicho kikali kutoka kwa kuku huyo. Na huku kuku akiendelea kutavura tavura shamba ya Kaboko. Wele kustaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hapo ndo mwisho wa taarifa ya habari. Naomba muendelee kutazama vipindi vingine vilivyosalia. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo hadi tamati. Langu jina naitwa Bin Masha. Kwaherini.
Hebu ngoja msikize kasemaje.
Na huyu aliyeleta shikio lake hapa nitalivuruta mpaka atakaposema ya kwamba watu wa subscribe, wa comment na wa like. La sivyo shikio hili nitaling'oa hili.
Subscribe-uni, mlike na mcomment.
Wasemaje?
Wa subscribe, wa like na wa comment.
Hujasema kitu baba, shikio talitoa leo hili.
Subscribe-uni, mlike na mcomment.
Ehe, sasa baba nenda huko ukazidi kuambia watu sawa eh?
Yeah.
Haya, kwaherini. Hapo ndo mwisho wa taarifa ya habari. Hicho kinaitwa kimbanga cha siku. Kimbanga cha kwaherini. Wewe na oh, mkono baba eh? Ah, ndeni mkanyonye eh? Mimi narudi kwa TV.